Ikiwa Bwana amekuchagua, hakuna yeyote ambaye akakushinda vita.
There is no one who can defeat you. Hallelujah.
Haleluya.
If God has called you,
Ikiwa Bwana amekuita,
whether the devil likes it or not,
haijalishi shetani atapenda ama asipende, wewe utafanikiwa tu kwa ufalme.
you shall excel in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Now, Jezebel with the husband,
Sasa Yezebeli na mumewe
they thought that they were clever.
walifikiria kwamba ni werevu mno,
They thought that they had all the power.
walifikiria wanao uwezo wote,
Just because they were the ones who were ruling in the kingdom.
kwa sababu tu walikuwa ni wale ambao walikuwa wanaongoza ufalme ule,
And they thought that they had power
na wakafikiria kwamba wanao uwezo zaidi ya Mungu aliye hai.
oh, more than God. There's no one or whosoever thinks that is a great leader
Hakuna yeyote ambaye yeyote anadhania ni kiongozi mkubwa
who can be more than God.
ambaye anaweza kuwa zaidi ya Mungu.
Amen.
Amen.
So when they were fighting the prophets of God,
Kwa hivyo walipokuwa wanapigana kinyume na manabii wa Mungu,
they wanted to fight God himself.
walitaka kupigana Mungu wenyewe.
There's no way that you can fight God
Hakuna njia yote ambayo inawezekana ukapigana Mungu na ukapate ushindi.
and attain your victory. No way.
Hakuna njia.
Amen.
Amina.
Now, this wicked king,
Sasa mfalme mwovu huyu Ahabu akasema,
Ahab, said, I will kill all the prophets.
nitaua manabii wote.
And by this time, Elisha was a prophet.
Na wakati huo majira haya Elisha nabii alikuwepo.
And remember that this Elisha, he had his spiritual father who was Elijah.
Na kukumbuka Elisha huyu alikuwa na babaye wa kiroho aliyekuwa aliitwa Eliya.
Now, this time Elijah is no more.
Sasa wakati huu Eliya hayupo tena,
But the one who has remained is Elisha.
lakini aliyebaki ni mwanawe wa kiroho Elisha.
And this is the Elisha who prayed that, sir, before you go, what I need from you is the double portion of your anointing.
Na huyu ni Elisha aliomba kwamba kabla hujaondoka, ninachohitaji kutoka kwako ni upako maradufu.
So now here is the Elisha who has the full double portion of the anointing.
Kwa hivyo tunaye Elisha hapa ambaye amejaa upako, mafuta kibao, mafuta maradufu.
In chapter number 9, when God saw that the wickedness of Jezebel was too much,
Ile sura ya 9, Mungu alipoona kwamba uovu wa Yezebeli umezidi,
in verse 8, in chapter 8, the king of Israel died.
kulifika wakati katika ile sura ya 8 ukirudi chini, mfalme wa Israeli akafa.
When Ahab died,
Ahabu alipokufa, Mungu akasema,
God said, I cannot leave my people without a king.
siwezi nikaacha watu wangu bila mfalme, nitainua mfalme mwingine.
I will raise another king. You know, God does not run out of the resources.
Unajua Mungu haikimbi ama haishiwi vifaa.
Hello?
Hello.
God does not run out of the resources.
Mungu haishiwi vifaa ama material.
If he's got some people to use in church,
Kama kuna watu wengine Mungu ataka watumie, kuna baadhi ya watu
there are some people who think that they are there permanently.
wanafikiri wapo kudumu milele.
They feel like if they are not there,
Wanahisi kwamba wasipokuwepo basi kanisa litakufa.
then the church can die. But today I've come to tell you that God does not run out of resources.
Lakini nataka nikwambie leo hii kwamba Mungu hajawahi ishiwa vifaa.
If you fail to serve him today,
Ukikataa kumtumikia leo, atatumia mtu mwingine.
he shall use another person. If you fail to give today,
Ukishindwa kutoa leo, Mungu atainua mtu mwingine wa kutoa.
God will raise another giver. If you fail to pray today, God will raise another worshiper.
Ukishindwa kuomba leo, Mungu atainua muombaji mwingine.
If you say, I am the only one who can sing in the praise team,
Ukikosea, ukihisi kwamba mimi peke yangu naweza kuimba kwenye praise, nisipoenda basi kanisa litakufa.
if I stop, then the church can close. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
You are lying.
Wewe ni mwongo.
God does not run out of resources.
Mungu hajaishiwa vifaa.
So God saw that Ahab
Kwa hivyo Mungu aliona kwamba Ahabu alikuwa amejaa majivuno na kiburi, na Ahabu akafariki.
was full of pride. And Ahab died. When Ahab died, God said, I will raise another man.
Ahabu alipokufa, Mungu akatuma, akainua nguvu nyingine,
I will raise another king.
akainua mfalme mwingine.
And this kind of a king is the king after my own heart.
Na sasa mfalme huyu ni mfalme baada ya moyo wangu mwenyewe.
And when this king comes, he shall kill All the people.
Na mfalme anapokuja atafanya Ataua watu wote.
He shall finish all the idolatry.
Atahubiri, ataua uasherati wote, uabudu miungu wote.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Because the children of Israel, because of Ahab and Jezebel, they started worshiping some idols.
Kwa sababu wana wa Israeli, kwa sababu ya Ahabu na Yezebeli, walianza kuabudu miungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was against the will of God.
Alikuwa kinyume na mpango wa Mungu.
God says, I am the only God, and I know not any other God
Mungu akasema, mimi ndimi Mungu pekee, na kando yangu hapana Mungu mwingine.
besides me, and no one should worship anything that is like me.
Kando yangu hakuna yeyote ambaye ataabudu kitu chochote kile kifananishwa na mimi.
I am the only God.
Mimi ndimi Mungu wa pekee.
But the problem of the children of Israel, they started worshiping some idols.
Lakini shida ya wana wa Israeli, walianza kuabudu miungu.
Amen.
Amen.
God was not happy with that.
Mungu hakupenda hiyo.
So God saw the urgency.
Kwa hivyo Mungu akaona nia,
He saw the need.
akaona hii uhitaji, na akasema, sitaacha watu wangu waendelee kuishi hivyo.
And he said, I will not leave my people just like that. They don't have a king, but I'll raise another king.
Hawana mfalme, lakini nitainua mfalme mwingine.
And Elisha, as he was praying, the prophet of God, as he was praying, God spoke to him.
Na Elisha kama alivyo na nguvu, nabii wa Mungu, alipokuwa akiomba, Bwana akanena naye, akamwambia Elisha, nataka uende utume mtu
Say, Elisha, I want you to send somebody to go into the house of Nimshi.
aende katika nyumba ya Nimshi, na huyo
And in that place, you shall find a boy.
na mahali pale utapata pembe,
And this boy, his name is Jehu.
na hii kijana jina lake ni Yehu,
You find him sleeping among his brethren.
utamkuta amelala katikati ya ndugu zake,
But I want you to go and lift him up.
lakini nataka uende ukamuinue, umchukue mpeleke kwenye chumba kingine, kwenye nyumba ya siri ambapo unaenda kuongea naye.
Take him to another room in the secret chamber where you are going to speak to him. And as you go there, I'm giving you the alabaster oil.
Na unapoenda pale, nakupa mafuta ya kichukuani.
And when you carry this box of the oil, go into that house.
Nataka ubebe mafuta haya, chupa ya mafuta hii, uende kwenye ile nyumba.
When you reach there, don't use it in presence of his brother.
Utakapofika pale, usitumie mbele ya ndugu zake, usitumie mbele ya mtu yote yule, na yeyote asione.
Don't use it in presence of anybody. And no one should see you. But take the boy secretly into another room and take the oil, pour it upon him, and say, God has sent me to anoint you as a king.
Kwa akini chukua kijana, muweke kisirisiri kwenye chumba kingine tofauti, na uchukue mafuta hayo umimine juu ya kichwa chake, na useme, Bwana amenituma mimi nikupake mafuta uwe mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, somebody, I've come to speak to you today.
Mtu mmoja sema, niko hapo kuongea nao jioni.
I've come to preach to you a message entitled The Speed Anointing.
Nataka nikuhubirie jioni leo kwamba ujumbe wa kichwa chake, upako wa haraka sana.
Speed Anointing.
Upako wa haraka.
Speed Anointing.
Upako wa haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, the anointing, it was done to signify,
Unajua upako ulifanyika kutambulisha ama kudhihirisha,
to show, to affirm and to confirm that this one is me who called him.
kuonyesha na kudhihirisha kwamba mtu huyu mimi ndimi niliyemuita.
And when he put the oil, it is a symbol of the Holy Spirit upon that person.
Na unapomimina mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu juu ya mtu huyo, na yeyote atakayemgusa mtu huyo ataharibiwa kabisa kabisa.
And whosoever touches this person shall be destroyed by God. That's why the Bible says, don't touch my anointed one.
Na ndio maana Biblia inasema usiguse mpaka mafuta wangu.
It's because God respects the anointing.
Ni kwa sababu Mungu anaheshimu mafuta yake.
Yeah. Today, I've come to speak to somebody.
Niko hapa leo, nimekuja kuongea na mtu.
I am saying the great anointing, the fast anointing, the speed anointing is coming to you today.
Nimesema upako mkuu, upako wa haraka, upako wa haraka unakuja juu yako jioni leo.
It's coming in your life today.
Unakuja ndani ya maisha yako.
Somebody, I've come to speak to you that God is looking for somebody who shall stand in the gap.
Mtu, nimekuja kuongea nawe kwamba Mungu anatafuta mtu yule atakayesimama kwa nafasi,
But you cannot stand In the gap with your flesh.
Lakini huwezi ukasimama kwa nafasi kwa nguvu zako.
You cannot stand in the gap with your demons.
Huwezi kusimama kwa nafasi na mapepo yako.
God wants to use somebody who is going to be anointed.
Mungu anataka tumie mtu yule ambaye atapakwa na kutumikia
I say, may the anointing come today.
na upako nao siku ya leo.
I'm speaking to somebody today.
Nazungumza na mtu jioni leo.
Let the speed anointing, may the speed anointing locate you today.
Wewe naye upako wa haraka. Wacha upako wa haraka ukakuchagua leo, ukakuchagua leo, ukafikia biashara yako, ukafikia ndoa yako, ukafikia maisha yako, ukapopote ukapoenda, upako wa haraka.
Locate your family today. Locate your business. Locate your marriage. Locate whatever you touch. Wherever you go, speed anointing. Is somebody listening what I'm trying to say?
Je, unasikia ninachokizungumza?
Is somebody listening?
Kuna mtu anaelewa?
If you are here, just hallelujah.
Kama uko hapa sema haleluya.
I want you to preach with me.
Nataka uhubirie jirani yako.
I want you to speak with me.
Nataka uongee naye.
Hallelujah. Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Say, neighbor, this face that you are seeing today, you are seeing it for the last time.
Mwambie jirani, uso huu ambao unauona leo hii, unauona hivi kwa mara ya mwisho, kwa sababu leo upako wa haraka unashuka juu ya maisha yangu.
Because today, the speed anointing is coming upon my life. Hallelujah.
Haleluya.
We are not talking about the cheap anointing.
Sizungumzi upako wa pesa pesa.
We are not talking about the anointing that you can buy in Nigeria.
Sizungumzi upako ambao ukanunua dukani.
We are not talking about the anointing that you can buy in Ghana.
Sizungumzi upako ambao ukanunua dukani.
But we are talking about the real anointing.
Lakini nazungumzia kuhusu upako wa kimungu, upako unaotoka kwa Mungu.
The anointing that comes from God. Today I've come to speak to somebody.
Leo nimekuja kuongea nawe na kusema kila kitu chochote amekwenda kusumbua usiku wa leo hakitakuwepo tena, kwa sababu upako wa haraka unakuja juu ya maisha yako.
I say anything that has been troubling you tonight, it will never be there. Because the speed anointing is coming into your life. When the speed anointing comes, everyone shall see, everyone shall witness it, because the anointing is too much.
Upako wa haraka unapokuja, kila mtu atauona, kila mtu atahudhuria, kwa sababu upako ni mwingi mno. Maraposhokoto.
Come on, say speed anointing, speed anointing, speed anointing, speed anointing.
Sema upako wa haraka, upako wa haraka, upako wa haraka, upako wa haraka.
When the speed anointing comes, you cannot just sit and relax.
Upako wa haraka unapokuja, huwezi ukakaa tu hivi.
You feel it, because this is something that will start pushing you.
Unahisi kitu, unaanza kusukumwa.
You know, in Zambia, we love eating beans.
Unajua kule Zambia tunapenda kula
Beans, beans, beans.
beans, maharage.
Maharage, yes.
Yes.
And when a good mother is preparing maharage, she'll make sure that she has enough fire.
Na mama mzuri anapokuwa anaandaa maharage anahakikisha kwamba anao moto wa kutosha.
Hey, somebody's not listening.
Hujasikia hiyo?
I'm saying when a good mother is preparing maharage, she'll make sure that the fire is enough.
Nasema mama mzuri anapokuwa anaandaa maharage yale atahakikisha kwamba moto ni wa kutosha.
Somebody's not listening.
Hujasikia, ungepiga makofi.
I am saying when a good mother is about to prepare beans, she makes sure that there is enough fire.
Nasema hivi, wakati mama mzuri anapokuwa anakaribia kuandaa maharage anahakikisha kwamba kunao moto wa kutosha.
I've come to tell you today, there is the fire of the Holy Ghost that shall sweep in this place.
Nimekuja kuambia jioni leo kwamba kunaye moto wa Roho Mtakatifu. Kuna moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost will be in your house.
Moto wa Roho Mtakatifu utashuka na nyumba yako.
The fire of the Holy Ghost will touch whatever you are touching.
Moto wa Roho Mtakatifu utagusa chochote unachogusa.
Hallelujah.
Haleluya.
And when she prepares the fire,
Na unapoandaa moto,
she will take maharage, start preparing.
atachukua maharage, taanza kuyaandaa.
She takes all those that are rotten,
Anachukua yale yaliyooza na kuyatupa mbali.
she throws them away. Hallelujah.
Haleluya.
And when she throws them away, she remains with something that is consumable.
Na anapoyatupa mbali, anabaki na kile kitu ambacho zakalika,
Something that will be healthy to your life.
kitu ambacho za kuwa cha faida kwenye maisha yako.
Then she puts on the fire.
Alafu anatia kwenye moto.
She takes enough water.
Anachukua maji ya kutosha,
And the pot must be bigger.
na kile chungu lazima kiwe kikubwa, kwa sababu wakati maharage yanapokuwa inachemka haiwezi kabaki vile ilivyokuwa, itaanza kupanuka.
Because when maharage is boiled, it will never remain in the same size. It will start expanding. When it expands, it will start jumping.
Inapopanuka Itaanza kurukaruka kwenye chungu, na kila kitu kinaanza kuiva.
in the pot. And everything now is boiling. I've come to tell you today, because of the speed anointing, the way you are, you are not going to be the same.
Nimekuja kuambia jioni leo, kwa sababu ya roho, mafuta haraka, hautabaki vile vile, utapanuka katika jina la Yesu.
You shall expand in the name of Jesus. Those who used to laugh at you, they will see you expanding.
Wale ambao walikuwa wanakucheka watakuona ukiongezeka.
Those who used to laugh at your business, they will see your business expanding.
Wale ambao walikuwa wanacheka biashara yako wataona biashara yako inatanuka.
Those who used to laugh at your work, they will see your work expanding.
Wale ambao walikuwa wanakudharau wanakuona ukipanuka.
Those who used to laugh at your church, they will see this church expanding.
Waliokuwa wanacheka kanisa lako wataona hili kanisa likipanuka.
This church is going in every nation.
Kanisa hili litakuwa katika kila kiwango.
Am I speaking to Pentecostals today?
Je, nazungumzia kanisa la Kipentekoste?
Am I speaking to Pentecostals today?
Nazungumza na Pentekoste.
If you are Pentecostal, hey!
Kama ni kanisa la Pentekoste sema hey.
If you are a Pentecostal, yeah!
Kama ni Mpentekoste sema hey.
Speed anointing, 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 speed, speed, speed anointing.
Upako wa haraka, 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 haraka.
Hallelujah.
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 Listen, I want you to preach with me.
Sikia. Nataka na sasa
Now, when the beans is ready, remember she was taking the rotten one
wakati maharage yako tayari, kumbuka aliondoa iliyooza akayatupa kule.
and throwing it out. Hey, when that one is thrown out, they even forget about it.
Hii inapokuwa imetupwa, wanayasahau yale.
But remember, there's a wind that comes.
Akikumbuka kuna upepo unakuja.
When the wind comes, it will come with the sand.
Upepo unapokuja utakuja na michanga,
And when it comes with the sand, it will cover the beans.
na unapokuja na michanga utafunika ile maharage yale.
The one that they said is rotten, the one that they said is useless, it will start germinating.
Yale waliyosema hayafai, yale ambayo walisema hayafai, itaanza kuota tena.
When it starts germinating, it becomes from a seed to a plant.
Inapoanza kuota tena, inakuwa, inatoka kwa mbegu inakuwa mmea sasa.
From a plant, it will bear some fruits.
Kutoka kwa mmea itazaa matunda tena.
I've come to speak to you today.
Nimekuja kuongea na mtu sasa.
May you expand.
Wacha ukaongezeke, wacha ukakote.
May you germinate. Those who said you are finished, they will see you germinating.
Waliosema maisha wakuona ukiota tena, utaota tena, utaona tena, utaota tena kwenye familia yako, utaota tena chochote unachoguza, kwa sababu upako haraka uko hapa.
You shall germinate in your business. You shall germinate in your career. You shall germinate in whatever you touch, because the speed anointing is here. Hey, I feel it. I feel it.
Anahisi hiyo, nasikia hiyo, nasikia hiyo ya katorima, sijui, lakini mimi anahisi hiyo, haipo.
I feel it. I don't know about you, but with me, I can feel it. It is there. Just like the beans, which is boiling there.
Kama haraka yanapokuwa yanaiva na moto ule wote, haijalishi ni kwa nguvu kiasi gani, lakini moto unapoingia inaanza kuchanganyikiwa, inataka kuchanganyikiwa, itaanza kurukaruka mpaka
When it is on the fire, no matter how strong it is, when the fire is hitting, it will start jumping. It will start bubbling. It will start jumping until it becomes consumable.
ipate kuiva.
Hey, speed anointing.
Hey, upako wa haraka.
I say speed anointing.
Nasema hivi, upako wa haraka, upako wa haraka.
Speed anointing. Come on, tell your neighbor, say speed anointing.
Hebu mpige mwenzako high five, mwambie upako wa haraka, upako wa haraka, upako wa haraka, pokea upako wa haraka, upako wa haraka.
Speed anointing. Speed anointing. Speed anointing. Speed anointing. Speed anointing. Hey, when the speed anointing comes, even those who thought they built,
Hey, upako wa haraka unapokuja, hata wale waliojua kwamba wamekuweza,
they thought they built
walidhani wamekuzika kabla hujazikwa.
before you built. They thought they drive before you drive.
Walifikiri waliendesha kabla hujaendesha.
They thought they have flown before you fly.
Walidhani wamekushinda kabla hujapanda ndege.
But I've come to speak to you today.
Lakini nimekuja kuongea na jioni leo, usiwaze, usijali kwamba nani alianza mbele yako, kwa sababu jioni leo unaenda kupata upako wa haraka.
Never mind about who started first. Because today you are going to have the speed anointing. You shall exceed them.
Utaenda kuwapita wale waliokutangulia, watakuja kuwa nyuma yako, kwa sababu kuna upako.
Those who were ahead of you, they'll be at your back, because the anointing is there today.
Upako upo jioni leo.
Some of you, you are in that marriage for many years and nothing is happening.
Baadhi yenu mko kwenye hiyo ndoa miaka ya kutosha Na hakuna kinachofanyika.
You don't have children.
Hakuna watoto.
You can't produce children.
Uwezo ukatoa watoto.
Don't worry.
Usiwaze.
It's not your time to complain.
Sio wakati wako.
It's not your time to leave your marriage.
Sio wakati wako kukimbia ndoa.
But it is your time to kneel down and pray to God, because the speed anointing is coming.
Lakini wakati wako ni wakati wako na kumulilia Bwana, kwa sababu upako haraka unakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you, you went to for studies.
Baadhi yenu mlienda kwa masomo, lakini kwenye masomo lakini uwezo ukapata kazi.
You have been studying, but you can't find your job. Never lose hope. The speed anointing is here.
Usiwaze, upako haraka uko hapa.
May it allocate you.
Wache ikakutafute, wache ikakufikie, wache ikaguza ndoa yako, wache ikaguza bosi wako.
May it touch you. May it touch your family. May it touch your boss. Right now, I pray for those who are working to be promoted in Jesus' name.
Sasa hivi naomba kwa wale ambao wanafanya kazi wanataka wainuliwe kiwango kwa jina la Yesu.
You never got me.
Ukusikia unafanya kazi lakini hujapandishwa cheo.
You are working, but you are not lifted. From today, may the speed anointing lift you.
Kuanzia sasa wacha upako haraka ukakupandishe, hata wale waliokutangulia kabla yako uwapite, kwa sababu ya upako wa haraka unaotembea na wewe.
Even those who studied before you, you shall leave them behind, because the speed anointing is with you. Somebody shout, speed anointing, speed anointing.
Mtu mmoja asema haleluya. So, upako wa haraka.
Shout, speed anointing.
Sema upako wa haraka.
Shout, shout.
Paza upako wa haraka. Upako wa haraka.
Hey, when I say shout, say speed anointing.
Yeah. Naposema paza usema upako wa haraka.
Shout, shout.
Speed anointing.
Let's speak English.
Tuongee Kiingereza.
Shout, shout in everything, in your marriage, at your work, at your school, whatever you touch, everywhere.
Speed anointing. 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 Speed anointing.
Hey, praise the Lord.
Yeah. Hey.
Now,
Sasa
when this young prophet went into the house of Jehu,
kijana nabii alipoenda kwenye nyumba ya Yehu alimwambia, unapofika pale
he's told, when you reach there, you will find him among his brothers.
utampata katikati ya ndugu zake, lakini wale upako huo, mafuta hayo usimpake katikati ya ndugu zake, mbele ya ndugu zake usimpake.
But don't anoint him in presence of his brothers. Hallelujah.
Haleluya.
Take him aside.
Pardon?
Take him aside and bless
Mchukue ukamtenge, alafu ukambariki.
him. Amen.
Amen.
The problem that why you are not getting your anointing
Shida kwamba kwa nini upake mafuta ama upate mafuta ni kwa sababu kila wakati unataka uwe katikati ya ndugu zako.
is because every time you want to be among your brothers.
Ah, hujasikia hiyo. Anasema hivi, shida kwamba kanisa kwa nini tupake mafuta ni kwa sababu kila wakati tunataka tuwe katikati ya watu.
Hello? But God said, when you reach there, take him out and go with him in a private room.
Lakini Mungu akasema utakapofika pale mchomoe katikati yao na muondoke naye katika mahali pasiri.
Hey, somebody today, God is going to separate you from your family, from the less people, from the witches, from the barren, from all the evil people.
Hey, mtu leo Mungu anaenda kutenga kutoka familia yako, kutoka watu wako, kutoka wachawi, kutoka kwa matasa, kutoka kwa watoto waovu.
He will separate you and bless you private.
Bwana anaenda kutenga na kubariki pale.
You know, when he blesses you private,
Unajua? Unajua anapokubariki mahali pasiri,
your blessing shall not remain in private, but they shall be public.
baraka zako hazitabakia kule sirini, lakini zitakuja kuwa wazi.
Hey, today, in the name of Jesus, I prophesy into your life.
Leo katika jina la Yesu natoa na kutabiria, nasema hivi
I say, let those who are not able to see you, they shall see you in Jesus, because the anointing is there.
kwamba wale ambao hawakuweza watakuona kwa jina la Yesu, kwa sababu upako upo.
Speed anointing.
Upako haraka.
Say speed anointing.
Sema upako haraka.
Speed anointing.
Upako haraka.
When the speed anointing comes, it doesn't spare who you are.
Upako haraka unapokuja, haujalisha, hujali wewe ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen.
Sikia.
When he was taken, the Bible says they took him privately.
Alipokuwa amechukuliwa, bila sema akamchukua kando, ama
And he was holding the box of the alabaster oil.
na alikuwa ameshikilia ile chupa ya rabasta, mafuta ya rabasta, akamwambia,
Then he said to him, from today, you are anointed as the king.
tangu ya leo umepakwa kama mfalme.
I'm sure he was confused.
Najua alichanganyikiwa
Because all the kings, when they are anointed,
kwa sababu wafalme wote wanapoweka wakfu Wanawekwa wakfu wazi wazi.
they anoint them publicly. But this kind of an anointing is a special anointing.
Lakini aina ya ni ya kipekee kabisa.
You don't need to be three.
Huhitaji kuwa na watu.
You don't need to be four.
Huhitaji kuwa wanne.
You just have to be two.
Unahitaji kuwa wawili tu.
You with the prophet.
Wewe na yule nabii.
Ah, hey, may your anointing come.
Wacha upako ukaje.
May God anoint you today.
Wacha Bwana akupake.
May God separate you from your family, from the evil people.
Na wacha Bwana akutenge kutoka familia yako, kutoka watu wabaya, akuweke mahali pasiri.
Take you to a private room. When you are coming out of there, everyone in the public shall see you and they will say, here comes the anointing.
Unapokutoka kule, kila mtu atakuona, atakuona na watasema huyu amekuwa na mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the anointing is upon you, you shall move with it.
Upako unapokuwa
When you go to your kitchen, it's anointing.
unapoenda jikoni kwako, una mafuta, unapika upako, mafuta kwenye kitanda chako na mafuta chochote kuigusa na mafuta tu, kila kitu ni mafuta.
To your living room, it's anointing. On your bedroom, it's anointing. Whatever you touch, it is anointing. That's what the anointing can do. Hallelujah.
Hallelujah.
Some of you, right now as I'm speaking, your bags home are packed.
Baadhi yenu sasa hivi ninavyozungumza, ndoa zako zinajazwa.
Your husband said, go.
Maka anasema nenda, lakini unapoondoka hapa, enda ukifurahia nyumbani, anza kuimba, anza kupaza sauti.
But as you leave this place, go home rejoicing. Start singing. Start shouting. When they ask you, are you not going?
Wakikuuliza, je, uondoki?
Say, I cannot go.
Ambia mimi siwezi kuondoka, nimepokea upako wa haraka, hakuna vile za kuondoka.
I have received the speed anointing. There's nowhere I can go. I will stay in this house. I will stay in this job.
Nitabakia hapa hapa, nitakaa kwenye kazi, nitakaa kwenye biashara hii, nitabaki mahali hapa, siwezi nikaondoka kwa sababu upako upo juu yangu, mafuta yako juu yangu.
I will stay in this business. I will stay in this career. I cannot go because the anointing is upon me. Hallelujah.
Haleluya.
Now, some of you, I like that beans
Baadhi yenu napenda ile maharage iliyotupwa.
which was thrown away. They said you are useless.
Walisema haifai,
They said you are going nowhere.
walisema huendi popote,
And they took those who they thought were special.
na wakachukua yale ambayo yalikuwa mazuri, waliofikiria ni mazuri,
They gave them the first treatment,
wakawapa chaguo la kwanza,
the A1 treatment, the VIP treatment.
wakawapa chaguo la kwanza maalum, mheshimiwa.
It is exactly the same.
Ndivyo ilivyo baadhi yenu kwenye familia, kwamba anapokuwa na misiba hawezi hata kutaka kukuambia.
Some of you in your family, when there's a funeral, they cannot even inform you. They know that you are not going to do anything.
Wanajua huwezi kusaidia chochote, wanajua hutatoa chochote, lakini leo nimekuja kuambia wewe ni kama ile maharage ambayo yalitupwa, umeanza kuota.
They know that you will not contribute. But today I've come to tell you, you are like that beans which was thrown away. You have started germinating. When you have germinated, they will start recognizing you.
Unapoota wataanza kutambua.
When there's a problem, they will say, let's inform sister so-so.
Na kunapokuwa na tatizo watasema wacha tumjulishe dada fulani fulani, wacha tumjulishe fulani fulani.
Let's inform brother so-so. That's what the speed anointing can do.
Na ndio maana upako haraka unaweza kufanya.
Hello.
Hello.
Hey, I'm talking to somebody today.
Nazungumza na mtu,
If you need the speed anointing to work in your life,
unapopata mafuta ya haraka na mashaka, taji imani.
you need faith. If you don't have children, right now, by faith, go to the shop, buy the diapers.
Kama una watoto sasa hivi, kwa imani enda dukani, nunua Pampers.
Hey, you are not getting me.
Hujasikia? Anasema hivi, hauna mtoto lakini unapoondoka kesho, nenda nunua Pampers za mtoto ama nepi.
You don't have any child, but as you go out tomorrow, buy the diapers. Hello?
Halo.
Some people think that you are crazy, but I'm telling you, you are getting prepared because the first anointing is coming.
Wengine nafikiri umechanganyikiwa, lakini nakwambia wewe hujachanganyika. Wewe ni jali, kwa sababu upako haraka upo na kuja.
Some of you, you have studied, but you are not doing anything.
Baadhi yenu mmesoma lakini hamfanyi chochote.
I've come to tell you that you are not working.
Nimekuja kuambieni kwamba ufanye kazi.
As you are not working, when you go home, learn how to sit in the office.
Unapokuwa ufanye kazi, unapoenda nyumbani, jifunze jinsi ya kukaa ofisini.
Hallelujah.
Haleluya.
Get on that chair.
Chukua kwa hicho kiti, anza kuzunguka nacho, kwa sababu wewe ni bosi ofisini.
Start even swinging. Because you are a boss. Ah, that is what we call faith.
Hiyo ndio inaitwa imani ya matendo.
Act as if.
Fanya kana kwamba
That's what faith is all about.
hicho ndicho imani inayohusu.
Hey, hello.
Hey, hello.
If you are not married and you need marriage, from today, start behaving like a married woman.
Kama hujaolewa na unahitaji kuolewa, kuanzia leo anza kutembea kama mwanamke aliyeolewa.
You are Not getting me.
Hujapata hiyo.
Even a man, if you are not married and you want to be married, behave like a man who is married.
Hata kama ni mwanamume hujaoa na unataka uoe, basi tembea na tenda kama mwanamume aliyeoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you have one blanket, buy another one.
Kama una, pardon?
If you have one blanket, buy another one.
Kama una blanketi moja basi nunua ingine, shuka moja ongeza lingine.
Because soon you are going to be two.
Hallelujah. Wawili, kwa sababu una amani mtakuwa wawili.
Hello?
Hello.
That's what we call faith.
Hiyo ndio naita imani.
But the problem that we have today,
Lakini shida ambayo tunayo siku ya leo, watu wanataka wafanye kama wengine wanavyofanya.
people want to do like others are doing it. Today I've come to speak to you.
Leo nimekuja kuongea nawe.
Everyone who cursed you, when they sat down as they were cursing you, and they were saying, you are not going to be married, you are not going to work, you are not going to do anything, you are not going to study.
Kila aliyekulaani wewe, walipokaa chini wakasema tunamlaani, na walisema hautaenda kuolewa, hautaenda kufanya kazi, hautaenda kufanya chochote, hautaenda kusoma.
On the same place where they sat,
Kila popote palipo na mchanga,
that's where I am sitting.
hapo ndipo pa mbegu.
As a man of God, as a prophet of God, as an apostle, I am saying you shall not be married, you shall work, you shall have businesses, you shall be lifted, you shall be promoted, because God is able.
Kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu, kama mtume, ninasema utaota tu, utainuka tu, utapata biashara, utaanza kuota, utakuongezwa cheo, kwa sababu Bwana ana uwezo.
When the speed anointing comes,
Upako haraka unapokuja,
it opens doors.
unafungua milango.
Every door that was closed shall be opened.
Kila mlango uliokuwa umefunga utafunguliwa. Hujasikia hiyo?
I'm saying every door that was closed, it shall be opened today in Jesus' name.
Nasema kila mlango uliokuwa umefungwa utafunguliwa leo katika jina la Yesu.
Can I prophesy?
Je, nitabiri?
Can I prophesy?
Nitabiri.
Repent.
Tubu.
Can I prophesy?
Nitabiri.
Have faith in Jesus' name.
Kuwa na imani katika jina la Yesu.
Can I prophesy?
Nitabiri.
Eh?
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 Can I prophesy?
Je, nitabiri?
Receive the speed anointing.
Pokea. Oh, upako wa haraka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now when the doors are opening,
Milango inapokuwa imefunguliwa,
there are different doors that are happening in life.
milango mingi yenye maisha zipo.
There are some of the doors, they are called normal doors.
Kuna baadhi ya milango bado
Normal doors. A normal door.
hakuna tena milango. Milango ya kawaida.
When you are getting in, you push and you enter.
Unapokuwa unaingia, unasukuma tu na unaingia.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's door number one.
Huo ni mlango namba 1.
But there's another door.
Lakini kuna mlango mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is called a sensor door.
Unaitwa mlango wa sensa.
When you reach on the sensor door,
Unapofika kwenye sensa pale,
it will know that a person has come.
yenyewe itaelewa tu umefika, kwamba mtu amefika, na mwenyewe unafunguka tu na unaingia.
And it opens on its own. Then you enter. There is another kind of a door.
Kuna mlango aina nyingine.
Hello.
Hello.
It is called the automated, no, not the automated, but a swing door.
Inaitwa mlango wa swing, wa kuzunguka.
Swing. Aha.
Hey.
Mlango wa kuzunguka.
Oh yes.
Leo utaingia pa mlango wa kuzunguka.
Wa kuzunguka. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So you have been using different doors.
Umekuwa unatumia milango kadha wa kadha, lakini leo hii unaenda kutumia mlango wa kuzunguka katika jina la Yesu.
But today, you are going to zunguka. In Jesus' name. You know what happens in the swing door?
Unajua kinachofanyika katika mlango wa kuzunguka ule, unapoingia ndani,
When you enter inside, somebody who was inside must come out.
mtu aliyekuwa ndani lazima atoke nje. Haujasikia, hujaelewa hii.
You are not getting me. The swing doors are special doors.
Mlango wa kuzunguka ule, mlango ambao ni special, inapatikana kule benki.
They are found in the banks. You cannot enter a swing door
Huwezi ukaingia kwenye mlango wa kuzunguka
if somebody has not come out.
kama mtu hajatoka nje.
Hey, as you are entering a swing door, the one who is inside gets out.
Unapokuwa unaelekea unaingia, yule aliyekuwa ndani anazunguka nje.
Hey, today, let everyone who entered before you to come out so that you enter.
Yeye anakupisha. Leo wacha kila mtu yule ambaye aliingia atoke, atoke ili ukaingie.
Am I speaking to a living church here?
Nazungumza na mtu kweli?
I am saying everyone who was inside, every demon, every sickness, every disease, today, as you receive the speed anointing, you are entering and it is coming out in the name of Jesus.
Nasema hivi, yeyote aliyekuwa ndani, kila pepo, kila magonjwa, kila ugonjwa, leo hii unapopokea upako haraka, unapoingia na unatoka nje katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of you, they have taken your marriages.
Baadhi yenu wamechukua ndoa zenu, baadhi yenu wamechukua kazi zenu, baadhi yenu wamechukua kazi zenu.
Some of you, they have taken your jobs. Some of you, they have taken your career. You are supposed to be inside, but they are hiding you.
Ulitakiwa uwe ndani, lakini wanakuzuia, wanakufungia mlango.
They are closing the door. But today, in the name of Jesus, you are entering and they will come out.
Lakini leo katika jina la Yesu unaingia ndani wanapotoka nje.
May every disease come out.
Wacha katoke nje, magonjwa katoke,
HIV come out. Tuberculosis come out.
hiyo kifua kikatoke, magonjwa aina yote katoke, uchawi ukatoke nje,
Sugar disease come out. Witchcraft come out. Demons come out. My time to enter has come today.
ukatoke. Wakati wangu wa kuingia umefika.
When you are anointed, every power of the demons, they cannot see you.
Unapokuwa umepakwa, kila nguvu za shetani haiwezi kukuzuia.
You are going to be like John Cena. John Cena, when he's fighting the enemy, when the enemy falls down, he does like this.
Unakuwa kama John Cena. John Cena anapokuwa anapigana, adui anadondoka,
You can't see me.
anaweza uwezi ukaniona mimi.
You don't know him.
Unajui John Cena wa mwanamieleka?
Hello.
Mnamuelewa kweli?
Today you shall be a spiritual John Cena.
Leo utapokea roho ya John Cena.
Every enemy who used to see you shall never see you.
Yeyote adui alikuwa anakuona hata kuona tena.
They used to fly on your house.
Walikuwa wanaingia nyumba yako unapokuwa umelala, wanachukua kichwa chako, wanakufanya kama mpira, wanaanza kupiga piga, Simba, Simba,
When you are sleeping, they will take your head. They will make it like football. And they are shouting, Simba, Simba, hey, Cletus Chama, hey, what?
Cletus Chama, Cletus Chama, wanachezea kichwa chako.
Playing with your head. But today I've come to tell you, they will not see you.
Lakini leo nimekuja kuambia, hawatakuona, hawatakuona tena.
Hawatakuona. Kama wanakuja usiku, hawatakuona.
Hallelujah.
Kama wanakuja usiku, hapana kukuona.
Hawatakuona.
Wale walitaka kubeba ndoa yako, leo usiku, hapana kukuona.
Hawatakuona.
Wale walitaka kubeba mabaraka yako, leo usiku, hapana kukuona.
Leo usiku hawatakuona.
Hallelujah.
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 They will not see you because the speed anointing is upon you.
Hawatakuona kwa sababu upako haraka upo juu yako, upo juu ya mchungaji wangu, upo juu ya mchungaji wangu, upo juu ya mtu dada yangu, upo juu ya ndugu yangu.
It's upon my pastor. It's upon my pastor. It's upon my sister. It's upon my brother. The speed anointing is here today.
Upako wa haraka upo hapa usiku wa leo.
I feel it. I feel it.
Naamini, naamini.
Hey!
Yes.
Somebody, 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 somebody.
Mtu mmoja aseme ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Hey! The speed anointing.
Upako haraka, upako haraka.
Speed anointing is here.
Uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko kwenye biashara yako.
Is here. It's in your family, in your business. Speed, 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 anointing.
Upako, upako, haraka, haraka, haraka ya upako.
Shout, yeah!
Ipaza utasema
I feel it. Speed anointing.
nahisi upako haraka. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapana kukuona.
Hapana kucheza. Hapana kucheza.
Hapana, hapana.
Yes.
Hapana, hapana.
Hapana.
Hallelujah.
Hallelujah.
They have delayed you for a long time.
Wamekuchelewesha kwa wakati wako, lakini hawatakuchelewesha tena.
They will never delay you anymore. Hallelujah.
Hallelujah.
When they sit down, they talk about your death.
Watakapokaa chini wanakujadili, lakini nimekuja kuambia leo, badala ya wewe kufa, watakufa hao.
But today I've come to tell you, instead of you dying, they will die in Jesus' name. Some of you, you are married, and in the marriage where you are, the people who are against you, they are your relatives.
Baadhi yenu umeolewa, na hiyo ndoa uliomo ndani, watu wako kinyume na wewe, ni watu wa jamaa yako.
Hello?
Hello.
I am saying, you shall never be divorced in Jesus' name.
Nasema hivi, hautaachika kwa jina la Yesu.
You shall stay in that marriage.
Utabaki kwenye ndoa na utazaa watoto na utakuwa
You shall have children. You shall build houses. You shall travel abroad.
utaendesha na kusafiri kimataifa kula Ulaya na Yesu.
Utaenda Ulaya katika jina la Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
Hey, when I'm anointed, I speak Swahili.
Ninapokuwa nimepakwa mafuta naongea Kiswahili.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of us believe
Wangapi kati yetu wanaamini
that when the word of God is spoken,
kwamba neno la Mungu linapozungumzwa
it shall surely come to pass?
hakika litakuja kutimia?
Hallelujah.
Haleluya.
Today, we are going to pray a different prayer.
Leo naenda kuomba maombi ya tofauti,
A dangerous prayer.
maombi ya hatari.
Hello?
Halo.
I'm saying a dangerous prayer.
Nasema hivi, naenda kuomba maombi ya hatari.
Those who have taken our belongings, they shall return them.
Wala waliochukua vitu vyetu lazima virejeshe.
Those who entered before us, they shall come out.
Wale waliotangulia kuingia lazima watupishe.
Those who hid our faces, they shall see us.
Wale ambao walificha uso wetu lazima watuone sisi.
Hello?
Halo.
Some of you, you wonder when you go for work, you want to be employed.
Baadhi yenu mnashangaa unapoenda kazini unataka uonekane, eh?
Eh? When you just applied.
Uliomba kazi tu.
Hello?
Halo.
They look at you.
Wanakuangalia.
They say, no, we don't want old people.
Wanasema, hatutaki watu wazee.
You look at yourself.
Wanakuangalia, unajiangalia umri wako miaka 24.
You are just 30, 24. When a man proposes you today, after 2 days, say, me, I don't like old women.
Kijana anapokuchumbia baada ya siku mbili, mimi sipendi wanawake waliozeeka.
But you are young, and the man is 45, you are just 22.
Lakini wewe ni kijana na kijamaa na miaka 45, wewe ni miaka 22.
Hello.
Halo, leo nimekuja kuongea na wewe
Today, I've come to speak to you that every face of the enemy that they have put on you shall come out in Jesus' name.
kwamba kila sura ya adui ambao amekuvalisha naenda kuvua kwa jina la Yesu.
Some of you, people, they just hate you for nothing.
Baadhi yenu watu wanakuchukia pasipo sababu.
Hello?
Halo?
You have not done anything wrong.
Haujafanya chochote cha kuchukiwa, lakini mtu tu anakuja usiku, wanatumia uso wako kwenda kuroga wengine.
But somebody comes in the night, they use your face to go and bewitch others. Tonight, hawajakuona.
Usiku wa leo nimekuja kutoa.
They will never see you.
Hawatakuona tena.
Nothing.
Hatakuona.
Hallelujah.
Hallelujah.
I just need the faithful people.
Nahitaji tu watu wenye imani.
You know, this is a revival.
Hii ni uamsho tu.
We are speaking to the church.
Tunaongea na kanisa.
Because this church, we don't want it to be the same.
Kwa sababu kanisa hili hatutaki tubakie vile vile.
If we used to give 10,000 shillings a month, we must give 50,000 shillings.
Ikiwa tulikuwa tunatoa sadaka 10,000, lazima tutoe 50,000 kuendelea.
Because the double anointing is upon this place.
Kwa sababu upako maradufu upo juu ya mahali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you are a Christian, you are forced to give.
Kama wewe ni Mkristo, unalazimishwa kutoa, una tatizo.
You have a problem.
Hujasikia hiyo.
Some of the things,
Baadhi ya vitu, baadhi ya milango ili ifunguke haihitaji maombi, haihitaji kufunga kwako.
some of the doors, for them to open, they don't need prayers. They don't need your fasting. You can sleep on the ground, roll out, shout, nothing will happen.
Unaweza ukalala, ukazunguka, ukipaza sauti, lakini hakuna kitu kufanyika.
Some of the things, they need your pesa.
Baadhi ya vitu vinahitaji fedha zako, nahitaji fedha yako, nahitaji fedha zako.
They need your ela. They need your money. Hello?
Halo.
Some of you are saying, now this man from Zambia,
Baadhi yenu wanaanza kusema, jamaa kutoka Zambia huyo tena anakuja kuomba hela.
maybe he needs money from us. I don't need your money.
Sihitaji pesa zako, sihitaji pesa yako, lakini nimekuja kuambia kwamba ili milango yako ifunguke,
I don't need your money. But I've come to tell you that for your doors to open, the key that you have is that money that you have.
ufunguo ulionao ni hiyo fedha ulizobeba.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
If somebody is touched in the name of Jesus right now,
Ikiwa kama mtu asimama kwa jina la Yesu sasa hivi,
is it correct what he said?
bado anasema hivi,
I'm saying, if God has spoken to you
ikiwa Bwana ameongea na wewe sasa hivi, inuka, inuka.
right now, stand up. Rise up. God has not spoken to somebody.
Ikiwa Bwana ameongea na wewe, umesikia akiongea na wewe, simama.
If you have heard today's ujumbe,
Kama umesikia na kuelewa ujumbe wa leo hii, simama.
stand up. That's what I'm trying to say.
Hicho ndicho ninachojaribu kusema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
I have said some of your prayers,
Nimesema baadhi ya maombi yenu,
some of your doors, for them to open, they don't need your prayer.
baadhi ya milango yenu ili ifunguke, haihitaji maombi yako.
They need your connection, which is your money.
Inahitaji muunganiko wako ambao ni fedha zako.
I talk about money because I give.
Nazungumzia kuhusu pesa kwa sababu natoa mimi.
Let me give you a short testimony.
Nikupe ushuhuda kidogo.
One day in church, I was at the pulpit preparing to preach.
Siku moja kanisani nilikuwa kule madhabahuni, nilikuwa nikijiandaa kuhubiri,
I just saw two people coming in.
nikaona watu wawili wanakuja.
And these two people, there was a woman and a man.
Na watu wawili walikuwa mwanamke na mwanaume.
When they entered into the church, they sat down there.
Walipoingia kanisani wakakaa chini pale.
Then I preached.
Na mimi nikahubiri.
After preaching, I said, somebody with a problem, come forward.
Baada ya kuhubiri nikasema yeyote mwenye tatizo aje mbele.
Those two people came in front.
Watu wawili wakaja mbele.
They said, Pastor, we have a problem.
Wakasema, mchungaji, sisi tuna shida.
We lost our daughter, our son.
Tulipoteza kijana wetu.
Now it's 2 weeks.
Sasa ni wiki mbili zimepita.
We have gone in every place trying to look for the child.
Tumeenda kila sehemu tukitafuta kijana huyo, lakini hatuwezi tukaona kijana.
But we cannot see the child. I told them, the child shall be found.
Nikamwambia, nikafundisha, mtoto atapatikana.
Why did I say that?
Kwa nini nikasema hicho?
I heard it from the Spirit.
Nilisikia ndani ya nafsi, ndani ya roho.
And when you speak at the pulpit, you are speaking between you and your God.
Na ninaposimama pale, unaongea kati yangu na wewe na Mungu wako.
I said, the child shall be seen.
Nikasema mtoto atapatikana.
I'm not a prophet who will tell you your phone number.
Mimi sio nabii ambaye anakuambia namba yako ya simu.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
I prophesy using the Bible.
Mimi natabiri sawa sana neno la Mungu.
As I was speaking today, I was prophesying to you.
Nilipokuwa naongea na wewe nilikuwa nakutabiria.
Amen.
Amen.
Now listen.
Sasa sikia.
When I spoke to this couple, I said, your child shall be found.
Nilipoongea na wanandoa hawa, nikawaambia ni mtoto wenyewe atapatikana.
Then immediately, the Holy Spirit told me, said, take all the offerings
Hapo hapo ghafla Roho Mtakatifu akaniambia, waambie ondoeni sadaka zote na wape watu hawa.
and give these people. And the church was surprised.
Na kanisa
They were looking at me.
lilishangaa, ikaanza kuniangalia.
And that day, I didn't have money for petrol.
Na siku hiyo sikuwa na fedha,
Money for petrol.
mafuta, magari, hela ya mafuta.
I didn't even drive going to church.
Sikuweza hata kuendesha nikienda kanisani.
I took my family, we walked going to church.
Nilichukua familia tukatembea, tukaenda kanisani.
Now there comes a person with a need.
Sasa mtu anakuja anahitaji, na Roho Mtakatifu ananiambia chukua sadaka zote na wape watu hawa.
And the Holy Spirit is telling me, get all the offering and give it to these people. Hey, Mungu wangu.
Mungu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Me, I don't have transport money.
Mimi mwenyewe sina nauli ya kuondoka.
How am I going to go home?
Nitaenda nyumbani vipi?
God is telling me to give this lady.
Mungu ananiambia toa, toa wape.
And in church, there are some people who have been there for many years.
Na kanisa kuna baadhi wengine watu wamekuwepo kwa muda mrefu, hajai wapa hata nauli hata senti.
We have never given them not even one penny. But here is a visitor, a stranger.
Lakini mgeni amekuja kwa mara ya kwanza,
I gave that person the money.
niliwapa wale watu hela, tukawapa sadaka hiyo,
We gave them the offering. Then I went to sit on the seat like that.
alafu nikarudi kukaa kwenye kiti kama kile.
The secretary was in front,
Sekretari alikuwepo kule mbele, alikuwa anasoma matangazo.
reading the announcements. As they were reading some announcements, in our church, we go live, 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 live.
Alipokuwa anatoa matangazo ndani ya kanisa letu, tunaenda moja kwa moja, tunaenda moja kwa moja kwa mitandao, narusha matangazo moja kwa moja.
Some people from America were watching us.
Baadhi ya watu wako kule Marekani walikuwa wanatuangalia, na wakati nilikuwa nimekaa pale
Hello? Then as I was seated on the chair, I just heard the message. Tu, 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 tu.
nikasikia ujumbe tu kwa simu, chili, chili, chili.
I check on it.
Nikaangalia,
$400.
dola 400.
This person, I don't know him.
Mtu huyu simjui.
I said, what is happening?
Nikasema kinachofanyika nini?
I said, hold on, hold on, secretary.
Nikasema hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Before you do anything, I don't want to speak it.
Sitaki kuongea.
I want you to read this message.
Nataka msome tu, soma wenyewe.
Then I gave them.
Nikaapa wasome.
She started reading on the pulpit.
Akaanza kusoma kule madhabahuni.
She said, you have received $400. From who?
Tumepokea dola 400 kutoka kwa nani?
This person we don't know.
Mtu huyu hatumjui. Makofi mazuri kwa Bwana.
Why?
Kwa nini?
It's because I sowed a seed.
Ni kwa sababu alipanda mbegu.
Don't expect to reap
Usitarajie kuvuna pale ambapo hujapanda.
where you have not sown.
Halo?
Mumenielewa?
Umeelewa hiyo?
Hello?
Halo?
Hallelujah.
Haleluya.
So he is the able God.
Kwa hivyo
He He's the able God.
Ni Mungu anayeweza.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we are in a program like this, it's not easy to run the program.
Tunapokuwa kwenye ibada kama hii, sio rahisi kuendesha ibada kama hii.
Every need is upon the shoulder of this man.
Kila hitaji ipo juu ya mtumishi wa Mungu huyu.
Hello.
Hello.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen, the secret is this.
Sikilizeni, siri ndio hii.
Whenever we have programs, we as pastors,
Popote unapokuwa na ibada kama wachungaji, kila ambacho tunatoa kwenye mifuko yetu
what we contribute from our pockets, 85%, it comes from the pastor's money.
inatoka kwenye mifuko ya wachungaji.
Hello?
Hello?
Hallelujah.
Hallelujah.
Do we want our church to be international?
Tunataka kanisa liwe la kimataifa.
Do you want to see this church in Uganda?
Tunataka tuone kanisa Uganda, tulione Zambia, tulione Afrika Kusini.
This church in Zambia? This church in South Africa? We can do it. I'm saying we can do it. I'm saying we can do it.
Tunaweza kufanya.
Uh-uh. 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 People, they like it when you say, receive it. I receive.
Watu wanapenda wakisikia pokea. Na anasema ninapokea.
But when you say give,
Ukiambia toa.
hey, let us give. Today I'm going to hold your basket.
Tuinuke. Leo naenda kushika kikapu mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to hold this basket.
Nataka tutoe, naenda kushika kikapu mwenyewe mchungaji.
Start giving, and we are going to pray.
Tuanze kutoa. Alafu tunaenda kuomba.
Some people now are thinking, this pastor, where is he from?
Baadhi wengine wameanza kusema sasa mchungaji katokea wapi?
I'm from Zambia, Lusaka.
Nimetokea Zambia kule Lusaka.
I am a Christian just like you.
Mimi ni Mkristo kama wewe tu na nimeokoka.
Come and give in Jesus' name.
Njoo na utoe kwa jina la Yesu.
Give to Jesus.
Asante Yesu.
Only those with the speed anointing, the speed anointing, speed anointing.
Upako haraka, upato haraka, upako haraka.
I'm talking about speed anointing.
Nazungumzia kuhusu upako wa haraka.
Okay. Now, tomorrow, I'm going to tell you why we have done this in our preaching.
Sasa kesho naenda kuambieni kwa nini tumefanya hivi ndani ya mahubiri yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes let's try to be biblical.
Kuna wakati lazima tujaribu kuwa kibibilia sana.
Amen.
Amen.
And the Bible says that when they gave,
Na Biblia inasema walipotoa
they put it under the feet of the apostles.
wakapeleka kwenye miguu ya mitume.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are going to ask our pastor to pray for us.
Leo naenda kuwauliza wachungaji wetu watuombee.
Let us all pray.
Tuombe.
Amen. Can we stand in Jesus' name?
Amen. Amen.
I want us to declare in prayer.
Simama.
Say, my Father, my Father,
Simama, sema baba yangu, baba yangu.
today I come before you with all my heart, with all my mind.
Leo nakuja mbele yako na moyo wangu wote, na moyo wangu wote.
I believe in the speed anointing.
Naamini ndani ya upako haraka.
God, I pray that let those who entered before me to come out right now.
Bwana, naomba kwamba walipoingia kwenye milango yangu wakatoke nje.
Come on, begin to declare, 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 pray, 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 pray,
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Omba, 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 omba,